السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu zanguni, katika khutba ya leo, khutba ambayo yapatikana ndani ya mwezi wa Rabiul Awwal mfungu 6, bila shaka Waislamu wengi wanafahamu ya kuwa katika mwezi huu Waislamu wengi ambao hawafuati manhaj ya ahli sunna wal jamaa, hawafuati tariqa ya bwana mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba zake, hawafuati mwenendo wa ahli sunna, wana jambo kubwa kwa wao wanalifanya katika mwezi huu, usiku wa kuamkia mwezi wa 12. Ala, jambo lenyewe ni kuadhimisha na kusherehekea mazazi ya bwana mtume sallallahu alayhi wasallam. Sisi ahlu sunna wal jamaa tuna mtazamo tofauti na Waislamu wengine. Sisi twaona kwa mujibu wa mafunzo ya dini yetu, ukitazama sira ya bwana mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba zake, ukizitazama adilla alqur'aniyya, adilla za Qur'ani na sunna amma au khasa, tunaona jambo hili halina mashiko, halikuthibiti, bali ni bid'a munkara wa dalala. Ni bid'a, ni jambo munkar na ni upotevu. Ndugu zanguni Waislamu, si sawa Muislamu kujazibika, si sawa Muislamu akadhania vibaya. Ni wajibu wa Muislamu kufahamu ya kuwa misingi miwili ya kukubaliwa ibada yoyote au jambo lolote ambalo ni qurba, watu ili wakubaliwe matendo yao ya dini, ni lazima washikamane na misingi miwili. Ya mwanzo almutabaa, ni kulifanya jambo hilo kwa mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Jambo la pili ni al-ikhlas lilma'bud, ni kumfanyia yule unayemwabudu ikhlas, ukalifanya jambo hilo lillahi tabaraka wa taala. Misingi hii miwili yapatikana katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wala yushrik bi'ibadati rabbih ahada. Yoyote anayetaraji kukutana na Mola wake atende matendo mema, matendo mazuri, na asimshirikishe yoyote katika ibada za Mola wake.
Wafasiri wa Qur'ani wanaeleza amalu salih ni tendo ambalo linaafikiana na mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini asishirikishe yoyote katika ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu alayhi salatu wassalam, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa radd, yoyote atakayetenda amal katika dini, amali hiyo haina mafunzo yetu, haina maelekezo yetu, fahuwa raddun, amali hiyo ni yenye kurudishwa, haikubaliwi. Msingi ameuweka Rasul alayhi salatu wassalam. Mtume hakuja kucheza, alikuja kufanya kazi ya kuufundisha umma na kazi yake ilikamilika. Ndiyo maana akasema atakayetenda amali yoyote katika dini haina mafunzo yetu, haina maelekezo yetu, amali hiyo haikubaliki. Lakini kadhalika akasema man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu au ma laysa fihi fahuwa raddun, atakayezusha katika jambo letu hili la dini, sio mambo ya kidunia, jambo letu hili la dini, jambo ambalo halimo, laysa minhu au laysa fihi fi riwaya, basi jambo hilo halikubaliki, atarejeshwa nalo, atatupiliwa nalo. Jambo la pili, fahamu Muislam, baada ya kujua misingi miwili ya kukubaliwa matendo, fahamu ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alifanya kazi yake ya kusomesha umma, mpaka Mtume sallam anasema ma min amalin yuqarribukum ila Allah illa waqad amartukum bih, hakuna amali yoyote, ma min amalin ni nakira fi siyaqi shart, hakuna amali yoyote itakayo kukurubisheni nyinyi kwa Allah isipokuwa nimekuamrisheni. Kinyume chake kadhalika hakuna amali yoyote yub'idukum anillah, itakuwekeni mbali na Allah, isipokuwa na haitukum anhu, nimekukatazeni. Mtume sallallahu alayhi wasallam ameondoka katika ulimwengu huu, yuko radhi, Allah yuko radhi naye. Ikateremka aya, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Hivi leo Allah anasema mwaka wa 10 Mtume anahiji, masahaba wamekusanyika yaumu Arafa, jioni siku ya Ijumaa yateremka aya hii, alyawma, hivi leo, akmaltu lakum dinakum, nimekamilisha dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza neema yangu, wa raditu lakum alislam dina, na nimeridhia Uislamu kuwa ni dini. Alimamu Malik rahimahullahu ta'ala alayhi anasema lan yasluha akhiru hadhihi al-umma illa bima salaha bihi awwaluha, kamwe hauwezi kutengenea, hauwezi kuwa ni umma bora, mwisho wa umma huu hauwezi kuwa bora isipokuwa kwa yale ambayo walikuwa bora wale wa mwanzo. Akasema Imam Malik, ma lam yakun yawma idhin dina, siku ambayo yateremka aya hii jambo lolote halikuwa ndani ya dini, la yakunu lyauma dina, hivi leo haliwezi kuwa ni dini. Halafu akasema Imam Malik, man ibtadaa fi dini bid'atan, yoyote atakayezusha katika dini bid'a, fayaraha hasana, akaiona mwenyewe ni nzuri, sababu hakuna bid'a nzuri, akaiona hiyo ni nzuri, faqad zaama, mtu huyo amedai anna ar-rasula khana ar-risala, mtu huyo atakuwa amedai kwamba mtume amefanya khiana katika kazi ya ujumbe aliyopewa, hakufikisha dini vizuri. Ndio maana wengine wakawa na fursa baada ya mtume kuongeza. Mtume aliswali na masahaba na baada ya swala walimuona. Hakuna riwaya yoyote mtume aliomba dua ya jamaa na masahaba zake. Wewe ukaona mtume pale ilikuwa kaficha jambo, nyinyi mkaona baada ya swala ya jamaa mweke dua za pamoja na jamaa. Nyinyi mmemuona mtume wenu kafanya khiana, sababu masahaba hawakumshuhudilia hilo wala hawakuliona hilo kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Imam Malik akatoa maneno qaida adhima, kisha akasema li anna Allah yaqul al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Jambo jingine la kufahamu Muislamu, Hakuna mtu ataifahamu dini, hakuna mtu ataipenda dini hii, hakuna mtu atampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna mtu atamuadhimisha Rasuli kuliko masahaba wa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni lazima dini yako utazame masahaba waliifahamu vipi dini, masahaba waliifahamu vipi Qur'an, masahaba waliifahamu vipi Sunna. Na Mtume sallam ametuwekea misingi ya kuwafuata masahaba. Man kana ala mithli ma ana alayhi al-yawma wa ashabi. Mtume sallam atutaka sisi ili tuokoke na adhabu ya moto ni lazima tuishi, tubakie katika yale aliyokuwa nao yeye al-yawma, hivi leo, wa ashabi, na masahaba zao. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq fasayakfikahum Allah wa huwa as-sami'ul alim. Kama wataamini watu wengine mithili ya imani walioamini hawa masahaba, bimithli ma amantum bihi, kama wataamini watu wengine mithili mlivyoamini nyinyi, faqad ihtadaw, watu hao wataongoka. Kama watu watafuata dini mfano waliofuata masahaba, watu hao wataongoka. Fa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq, wakikengeuka wakiliacha hilo, wao wapo katika uasi. Fasayakfikahumullahu wa huwa as-sami'ul alim. Ndugu zanguni, nimetanguliza mambo matatu. Kwanza, ufahamu kwamba ili jambo lako lolote la dini likubaliwe, lazima ufanye mambo mawili. Ulifanye kwa mafundisho ya Mtume, sababu Mtume kashakamilisha maelekezo katika mambo yote ya dini, na lazima ulifanye kwa ajili ya Allah pekee. Ukifanya kwa ajili ya kujionyesha na riaa, halikubaliwi. Msingi wa pili niliotanguliza, lazima ujue kwamba Mtume ameondoka, dini yashakamilisha, na kila kitu kitachokusaidia wewe kukufikisha kwa Mola wako ameshakiweka wazi, na kila jambo ambalo litakuepusha wewe na adhabu ya moto, litakuweka mbali na Allah, ashakutahadharisha. Lakini jambo la tatu, ufahamu ya kuwa hakuna atakayefahamu dini fahamu ambayo itapituka masahaba, yeye akaijua dini zaidi. Hakuna ambaye atampenda Mtume zaidi ya masahaba, hakuna ambaye atamuadhimisha Mtume zaidi ya masahaba. Baada ya hapo, hebu tuone maneno ya wanawachuoni kuhusiana na jambo hili la kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wao wanawachuoni wanatuambiaje sisi? Ndugu zanguni, wanawachuoni wameeleza jambo hili katika vitabu mbalimbali. Nitaanza na mwanawachuoni mmoja aliyezaliwa mwaka 654 Hijiria, akafa mwaka 734, Al-Imamu Abu Hafsi Tajuddin. Anaeleza katika kitabu chake alichokiita Al-Mawrid fi Amali al-Maulid. Al-Mawrid fi Amali al-Maulid, anasema la a'lamu lihadha al-maulid asla, mimi sijui kwa haya maulidi, sijui asili yoyote, fi kitabi, kwenye kitabu, wala sunna, wala sunna, wala yunqalu amaluhu an ahadi ulamai al-umma, wala sijaona jambo hili limenukuliwa kwa yoyote katika wanaochuoni wa umma. Mkasikiza hawa mashehe juu Abubakar kasema atakotoa dinari si kwenye maulidi, waongo. Hebu fanya citing ya kielimu, hebu fanya reference. Abubakar huyo kitabu gani, nani alopokea, taja ile isnadi yote tukuone kama wewe mkweli katika ilmu. Hakuna yoyote aliyopokelewa katika ulamaul umma kuhusiana na jambo la maulid, alladhina humul qudwa, anasema Tajuddin, ambao wao ndio kiigizo fi dini, katika dini, almutamassikuna bi athari almutaqaddimin, wao wameshikamana na athari za waliotangulia. Bal huwa bid'a, anasema bali jambo hili la kusherehekea mazazi ya Mtume ni bid'a. Ahdathaha albattalun, wamelizusha watu battalun. Battalun ukisoma katika vitabu vya lugha ni watu kidogo akili zao haziko sawa, sio majununi, yani kama staili fulani ya wenge wehu wehu. Ukisoma katika kitabu au vitabu vya lugha utaona battalu ni ahmaqu al-ablahu, ni mtu ahmaq ablah. Hawa ndio waliozusha al-Fatimiyun. Tena Fatimiyun mashia Katika dola ya Fatimia al-Ubaidiyya katika nchi ya Misri. Wa shahawatu nafsi, anasema jambo jingine linalopelekea kuzushwa hili ni shahawa, matamanio tu ya nafsi. Ightana biha al-akalun, wametosheka na shahawa ya nafsi, wapenda kula. Huyu ni moja katika wanaochuoni wa karne hizo. Ukirejea kitabu hicho utaona ukurasa wa 8 mpaka wa 9 aliulizwa suala hili akajibu hivi. Mwingine katika wanaochuoni ni al-Imam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi, mwanachuoni ambao watu wa bid'a wanamsingizia kwa kusema maulidi si bid'a, yeye kasema yafaa. Fungueni maqataa, Ibn Taymiyyah kasema. Uongo, uongo. Watu wa bid'a hamfahamu mambo vizuri, au mnajitia hamnazo kukengeusha maandiko ya wanawachuoni. Msikilize al-Imam Ibn Taymiyyah anasema katika Iqtida'u Siratil Mustaqim ukurasa wa 295, kitabu maarufu, akizungumzia jambo la ihtifal bi Maulid Nabawi, anasema lam yaf'alhu salafu salih, jambo hili hawakulifanya wema waliotangulia, ma'a qiyami almuqtadi, pamoja na kupatikana haja na muktadha. Kama muktadha wake ni kumswalia mtume, muktadha huu na haja hii na jambo hili lilikuwepo pia wakati ule. Kama muktadha wake ni kumpenda mtume, masahaba pia walimpenda mtume. Kama muktadha ni kumuadhimisha mtume, kwa sababu mtume ni bora siku ya kuzaliwa kwake, muktadha huu pia ulikuwepo wakati ule, haja hii pia wakati ule ilikuwepo. Ma qiyami almuqtadi lahu wa adami almani'i minhu, na hakukuwa na kizuizi chochote. Yani hakuna kizuizi kilichowazuia salafu wasiadhimishe hayo mazazi ya mtume, wasidhihirishe furaha yao, wasidhihirishe hiyo salatu ala nabi, hakuna kizuizi. Walau kana hadha khairan mahdhan au rajihan, anasema Ibn Taymiyyah, na hili kama ingelikuwa ni khairi pure khalis au khairi ambayo ina nguvu khairi yake ukilinganisha na mafsada yake, lakana salafu radhiyallahu anhum ahaqqa bihi, wangekuwa salafi wao hao waliotangulia wangelikuwa wana haki zaidi minna kuliko sisi. Fa innahum ashaddu mahabbatan li rasulillah, sababu wao walikuwa wanampenda zaidi mtume masahaba kuliko sisi. Wa ta'dhiman lahu, na wao walikuwa wanamtukuza mtume zaidi minna kuliko sisi. Wa hum ala alkhairi ahrasu, na wao masahaba kwa khairi yoyote walikuwa wanapupa. Masahaba mpaka wengine walikuwa watafuta mtume alipojisaidia haja ndogo naye akajisaidia hapo hapo, mpaka wengine wakakatazwa, haifai kufanya hivi. Na mno walivyokuwa na hirsi ya kheri, jambo hili pamoja na pupa yao hawakulifanya masahaba wa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa inma kamalu mahabbatihi, Ibn Taymiyyah anasema ukamilifu wa kumpenda mtume, wa ta'dhimihi, na kumtukuza mtume, fi mutabaatihi, ni kwenye kumfuata. Wewe kama wampenda kweli mtume na kumuadhimisha mtume, mfate mtume, wa ta'atihi, na kumtii, watibai amrihi, na kufuata amri zake, wa ihyai sunnatihi, na kuhuisha mwenendo wake, batinan wa dhahira, kwa wazi, kwa ndani na dhahiri. Maneno haya ni marefu, naona wakati hautoshi kuweza kuyamaliza, lakini haya ni maneno ya Ibn Taymiyyah. Mmoja katika wanawachuoni mwingine anasema, ambaye ni Sheikh Muhammad Saad Qushair, fi kitabihi Al-Ihtifalu bil Maulidi, kusherehekea mazazi ya mtume, baina al-ittiba'i wal-ibtidaa, kati ya kufuata na kuzusha. Anasema wa idha nadharna ila hayati al-Mustafa, tukitazama kwenye maisha ya mtume sallallahu alayhi wasallam, wa siratihi, na sera yake, wajadnahu, tunamkuta yeye mtume lam yahtafil bimaulidihi, hakusherehekea mazazi yake, walam yaamur bihi, wala hakuamrisha, walam yaf'alhu ahadun min as-sahaba, na hakuna sahaba yoyote alofanya, wala min at-tabi'i at-tabi'in, wala waliofuata masahaba, kama lam yaf'alhu wa lam yaqul bihi ahadun, kama vile ambavyo hakufanya yoyote wala hakulizungumza yoyote min a'immati al-arba'a, maimamu wanne, Abu Hanifa, Malik wa Shafi'i wa Ahmad, hakuna yoyote aliolifanya wala kulizungumza.
Fahadha huwa sha'nu salafi al-umma, hii ndio sha'n, hili ndio jambo la salafi al-umma. Fahadhihi al-qurun thalatha al-mufaddala, hizi ni karne bora zenye khairi alozitaja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, zote anaeleza hazikufanya jambo hili. Nitaruka kidogo mpaka niseme innama awwalu man ihtafala bimaulidi rasul, hakika wa mwanzo aliosherehekea mazazi ya Mtume fil islami, katika Uislamu, humul fatimiyun arrafidha, ni fatimiyun mashia arrafidha fi Misri, katika Misri, fi qarni rabi' alhijr, karne ya 4 alhijri. Na haya ndio makubaliano ya maulama wote, hata wale ambao wana ishara ya kuona jambo hilo lina wajhu nadhar, wanakubaliana wote kwamba jambo hili lilizushwa na waliozusha ni mashia arrafidha katika dola ya Fatimia. Ukimsikia shekhe asema maulidi alifanya mtume au yana asli, ujue huyo ndo mjinga kabisa katika watu. Aqulu ma tasma'un. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Mwana wa chuoni huyu akaeleza wa mwanzo ni hao, na akasema hawa mabwana, dhalika annahum ra'au an-nasara, hawa waliona Wakristo yahtafiluna bimaulidi Isa, sababu Wakristo walikuwa wanasherehekea mazazi ya kuzaliwa Isa, Yesu, Christmas. Ndio na wao hawa mashia nao wakaamua kuiga, wayuadhimunahu wayu'attiluna fihi al-bay'a wash-shara, na walikuwa wanaacha kuuza na kununua. Kwa hiyo nao hawa mashia wakati huo tena albatinia Ismailia, nao ndio wakaiga kutoka kwa hao Wakristo. Hili si jambo katika dini, ni jambo limeingizwa na mashia, na kwa sababu masufi ni vifaranga vya mashia, ndio maana unaona hili ni jambo liko kwa masufi na watu wa bidaa, wa illa si jambo katika Uislamu. Akaeleza kwamba hawa mabwana walifikia, thumma akhadhu yahtafiluna bimaulidi Ali, walifikia wakawa wanasherehekea mazazi ya Ali wal Hasan wal Hussein wa Fatima az-Zahra. Na ndio maana mbele ya mashia au kwa mashia maulidi hizi zote zipo, mpaka za Ghadir Khum zote zipo. Hawa walioiga mashia wamebakia na hii maulidi moja. Ndugu zanguni Waislamu, maneno ya wanawachuoni ni mengi na hutuba hii imejengwa ala al-ikhtisar. Watu wanaojuzisha jambo hili wana shubha mbalimbali. Miongoni mwa hizo shubha, yani shubha tunakusudia ni jambo laweza likazungumzwa kama vile hoja, lakini sio hoja. Katika hizo wanatumia kauli yake Allah, qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un, sema kwa fadhila za Allah na rahma zake, kwa hilo wao wafurahi. Na rahma ni mtume, kwa sisi tunafurahi. Swali, aya hii si iliteremka kwa mtume? Masahaba si walielewa aya? Mtume si aliwafundisha masahaba maana ya tafsiri? Je, fahamu hiyo ndio fahamu ya masahaba? Ikiwa ndiyo, wapi masahaba walifurahikia kama mnavyofurahi nyinyi? Na bila shaka masahaba walifurahi. Vipi walifurahi? Kwa sababu hii falyafrahu ni amri, masahaba walifurahi. Walifurahi vipi? Je, hutosheki na furaha ya masahaba? Kama walifurahi kwa hivyo mnaofurahi, tuonyesheni, hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Lakini wanasema inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Je, masahaba hakumswalia mtume? Vipi walimswalia rasul alayhi salatu wasalam? Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Na mtu anaisoma aya kwa atifa na jazba na hisia kuonyesha mtume huyu kwa ubora wake lazima tufurahi, tumuadhimishe. Aya hii iliteremka kwa mtume na masahaba walielewa. Hizo jazba zako hazizidi hirsi na kheri walizokuwa nazo masahaba, waliielewa aya. Wapi walifanya hivyo? Jawabu hakuna. Na wana adilla nyingi ambazo hazina istidlal kwa yale wanayotumia, kama vile kisa cha kuachiwa huru Thuwaiba, kisa ambacho ni mursal. Na ukweli anasema Ibn Hajar, Thuwaiba aliachiwa na Abu Lahab baada ya hijra, lakini iwe kweli sasa kuachiwa huru Thuwaiba, alafu mmoja akaota kwamba Abu Lahab kapunguziwa adhabu kwa sababu kamuachia huru Thuwaiba, na Thuwaiba ndo alionyesha mtume. Tizama, anasema kafiri kapunguziwa adhabu kwa sababu kamuachia huru mtumwa, mtumwa huyu akamnyonyesha mtume kapunguziwa adhabu, itakuwa wewe? Anazungumza sheikh kwa hisia, unamuona. Kisa kwanza akikusihi kiwe kimesihi, masahaba walielewa hivyo.
Kwa maana yake ni kukaa na kusherehekea. Wapi walifanya? Wanasema hadithi man sanna fil islam sunnatan hasana. Hadithi inaeleza sunnatan hasana, mwenendo mzuri, so bid'atan hasana. Na pia kuna sunnatan sayyi'a, njia mbaya. Na hii sunna imekusudiwa hapa ni sunna kwa maana ya kilugha tariqa. Kwa atakayezusha katika hili, atakayeanzisha katika dini hii mwenendo mzuri, wanasema ahlul ilmi, huwezi kujua kwamba huu ni mwenendo mzuri mpaka uitazame sheria, na huwezi kujua kwamba huu ni mwenendo mbaya haukubaliki pia mpaka utazame sheria. Wana hoja nyingi ambazo hazina mashiko, wanahangaika na kila siku wanazua hili. Leo wataisoma aya, leo watasema hivi, leo kwani bid'a zote mbaya, mbona nyinyi mna mashindano ya Qur'ani? Yani wanahangaika kila siku hivi kwa sababu hawana hoja. Tizama mambo ya dini yaliyokuwa na hoja, ni kauli yake ni moja tu. Swala ya Idi hivi, swala ya Ijumaa hivi, swala tano hizi, swala ya jeneza imefundishwa haina hivi. Kila siku watu wa bid'a wana hoja. Sasa hivi watakwambia sisi pale hakuna kubwa zaidi ya kutaja historia tu ya Mtume. Masahaba hawakuitaja historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa ujumla, ndugu zanguni, watu wa bid'a hawana hoja katika jambo hili. Nasikitika tu, inawezekana wengine hawajakinai, lakini hutuba hatuwezi kuwakinaisha watu. Lakini wa ila jambo la hilo ihtifali bi maulid limekusanya munkarati na mafasid adhima. Katika hayo ni itikadi batili zilizopo katika watu wanaohudhuria katika ihtifali bi maulid, na katika hizo ni kuitakidi kwamba mtume anahudhuria kwenye mlango wa 4 pale qiyam. Ndio maana wanasema marhaban bika ya Muhammad, marhaba, bwana mtume ahudhuria. Itikadi ya batil, mtume hawezi kufufuka, wala hakuna mtu atakutana na mtume hivi kwa macho kama mlivyomsikia yule Sheikh Dedesi. Pale Sheikh Dedesi sauti yake imerushwa sasa, asema yeye kakutana na mtume hivi akampa mkono. Uongo wa masufi ndo zenu, mwadanganya watu. Muonekane nyie kuna sheria mwapewa na mtume, mtume kashakufa kinyi mna sheria mwapewa. Ndio maana kila siku mwaleta mambo kwa vile mtume mwakutana naye. Waweza kukutana naye Kariakoo pale Mtoro. Ndio anavyoitakidi masufi. Akakwambia bwana haya fanya dhikiri hii, dhikiri hii. Uongo. Mtume anasema yeye ndio wa mwanzo kupasuka kaburi yauma alqiyama. Mtume hafufuki mpaka siku ya kiyama. Sasa wanaitakidi hiyo katika maulidi. Lakini tazameni ikhtilatu baina ar-rijali wan nisa, wanawake na wanaume wamekusanyika katika hizo hafalati, jambo ambalo ni munkar adhima. Lakini kutoka wanawake majumbani wamejipamba, hasa wanawake wa Kariakoo, watoto wa kimji. Tazameni katika hizo hafalati, manukato, wananukia, wako uchi, mutabarrijat, safirat, jambo ambalo ni munkar. Waqarna fi buyutikunna, wanawake watakiwa wakae majumbani, wao wanawatoa wanawake. Sikwambii kwenye hafalati za usiku, bali mpaka kwenye zafa wanacheza nao barabarani, wanawake wanacheza zafa. Munkar adhim. Ndugu zanguni, jambo hili ni jambo baya, na wanaofanya wasitarajie thawabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, watarajie madhambi. Na ndio maana mwana wa chuoni huyu ambaye alikuwa na maneno marefu alifikia kusema wale Fatimia wao watabeba. Mwisho akasema hii ndio tarehe huwa awal idkhali hadhihi albid'a fi biladi almuslimin fa alayhim wizruha, mashia watabeba dhambi ya jambo hili, wa wizru man amila biha ila yaum alqiyama, na madhambi watakaofanya jambo hili mpaka siku ya kiyama. Fahamuni jambo hili ni munkar na ni jambo limeingizwa limepenyezwa katika Uislamu kutoka katika zanadiqa al-batiniya ash-Shia al-Ismailiya katika dola ya Ubaidiyya. Wa illa jambo hili halipo katika Uislamu kabisa, halikufahamika kabisa inda salaf. Ni wanasihi wale mashekhe wamuogope Allah subhanahu wa ta'ala, wawe wa kweli, wataulizwa yaum al-qiyama. Ni wanasihi matajiri mnaotoa michele yenu na hela zenu, sababu Kariakoo imetanda bendera. Ndio nini bendera? Kuna bendera za maulid. Ndio nini? Mambo ya kizushizushi, mambo ya nyota na mwezi, ndio nini? Uzushi na bid'a. Wale mnaotoa hela zenu, hela zenu zitakuwa ni wabala ni yaum al-qiyama. Na kadhalika tuwanasihi awam, rudini katika njia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, rudini katika sunna, rudini katika manhaji salaf, rudini katika mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Acheni bid'a, acheni bid'a. Watu wa bid'a toba zao ni Kukubaliwa, sababu wanayofanya kila siku wanaona ni katika dini, hali ya kuwa si katika dini. Ndugu zanguni, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitahadharisha bid'a katika hutuba zake zote, kama nilivyosema, fa inna khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa anasema siku zote, bora ya mwongozo ni mwongozo wa Mtume. Wa sharra al-umuri muhdathatuha, na mambo mabaya kabisa ni yalozushwa. Fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalalah, kila lilozushwa ni bid'a na kila bid'a ni upotevu. Riwaya hii ni ya Muslim, na katika riwaya ya Nasai, wa kulla dhalalatin fi nar. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم علمنا ما ينفعنا. ربنا اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. والله أعلم.